Mapema, tumeanza saa 5. Tukitoka saa 12 sio kuchelewa kwa ibada, tumechelewa kuanza. Na hapa nyinyi mkianza kuimba hatuwakatazi, lakini tukianza sisi huku utasikia wanacheleweshea nini? Lakini nyinyi mnaimba na simu tupatie muda. Na mimi muda wangu kama masaa 2 ya kutambulisha. Nani? Walimu simameni, walimu simameni, walimu. Hao walimu kila mmoja hataweza kujitoa jina, lakini kuna mwalimu hapa wa Nangololo, kuna mwalimu wa Zingatia, kuna mwalimu wa Chija namba 1, kuna mwalimu wa Namaunya ilikotoka Miujiza Kwaya na Nazareti Kwaya. Miujiza Kwaya na Nazareti Kwaya ziko mbili, kijiji kidogo sana. Alafu kanisa lina watu 15 lakini kwaya mbili. Kwenu kuna watu 100, mnashindwa hata kwaya moja. Ushamba tu. Tuna wasomeaji wetu sasa. Msimame basi. Yawezekana basi njoni kwanza kwa mbele. Alafu pazia hii si inatusumbua. Mara inashuka, mara inatugusa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Edward Simon Mwawa, ni mwinjilisti Dayosisi ya Masasi. Kwa sasa natumika Chiwata, lakini pia ni mkazi wa Chiwata. Kwa sasa niko masomoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Masomoni wapi na Maunya au si?
Kwa sasa niko masomoni Dar es Salaam St. Mark's. Bwana Yesu asifiwe.
Huko ndio kusema.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa mwinjilisti Amos Barnaba Mang'oka. Ni mwinjilisti wa Dayosisi ya Masasi, lakini pia wa mitaa miwili Chiwata na Ngalinje. Mimi tayari nimehitimu masomo kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asante.
Wasiweza kukimbia. Kijana safi kabisa. Ni mwite nani, kuna kijana wangu Bartimayo Chenga. Maana watu wafikiri mimi kama siwafahamu watu wengi. Mimi tunafahamiana na watu wengi. Huyo ni mwanangu kabisa Bartimayo Chenga. Wasiowahi kumuona Bartimayo Chenga. Huyu ni mwanangu sana wa kiroho. Asubuhi nilikuja nikamwambia, piga suti kama waziri fulani hivi. Yaani ukifanya kazi ya injili safi kabisa. Mungu akubariki sana. Unaweza kujitambulisha kidogo maana wimbo utaimba baadaye. Kama ile nani umerogwa wewe umerogwa.
Mke wako unamwachia buku, unarudi unauliza chenji, we mwanaume.
Wewe ndio Bartimayo Chenga mwanangu. Ninaye kijana John Simeje. Mimi nawafahamu watu wengi John Simeje. Vijana wangu hao kutoka Mkuti na nini Mkululu na nini. Ukitaka mambo ya step na nini na nini hapo. Yeye anatokea Mkululu, eti si Mkululu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa John Simeje, natokea kanisa la Anglikana Mkuti. Nawapenda wote.
Vyombo hivyo, vyombo vya Yesu. Nilitaka kuwatambulisha hao wawili tu, lakini sikuwa na haja ya kunani mambo mengi. Kwamba nirudi nyuma nikambembeleze mtu anakipa imara lini sijui nini. Moto utanipa ishara gani? Sina. Mimi bwana andika hutaki, mimi naendelea na shughuli zingine mbele. Kipa imara mwisho Ijumaa kuandikisha. Lakini kikao Jumamosi kutakuwa na kikao cha halmashauri ya Dinare ambacho walitaka kuja jana viongozi kutoka Dayosisi, lakini mambo yanayojia ni hayo ambayo ndiyo tumeyasikia ya michango na mambo mengine. Lakini niseme jambo moja hapa. Mimi mara nyingi sana huwa nasikia makundi mbalimbali sijui nini nini, twende kwenye maombi. Na wauliza maombi gani? Kuombea kwa ajili ya shughuli za zinazokuja, za miaka 100 ya dayosisi. Twende kwenye maombi, tukazame kwenye maombi. Mimi nawaangalia nasema hivi, Achimwene, unachojisumbulia kwenda kwenye maombi kipi? Mchango umetoa? Yaani mambo mengine kuna yanayohitaji maombi, mengine hayahitaji maombi. Ukitoa mchango hufanyi maombi yoyote. Kwenda kwenye maombi unaenda kuombea nini? Labda akajiombea wewe kutotoa kwako basi.
Amina.
Mimi nawakataza mara nyingi, sijuzi nilikuwa nasema, nadhani katibu nilikwambia. Hivi maombi Maombi kuyapanga, wametoa mchango. Toa mchango, ukiombea labda mambo magumu mbele, lakini mchango hujatoa, alafu unasema tukaombee ipite salama, itapitaje bila kutoa mchango? Yaani mambo mengine ni kutumia akili tu kufikiri. Jambo hili linahitaji maombi, hili halihitaji maombi. Hili hapa gumu, hili hapa sio gumu. Hivi wewe kwa mfano kwenye mazoezi unawaambia Bartimayo Choga anakuja. Fanya mazoezi, cheza hivi, hutaki. Ndio unasema kwa ya zenyewe ugumu, hakuna mafanikio, mafanikio jikunje kunje, ufumuke, uone. Wenzako hao kuna wanavyofanya. Wanajiachia, ndio utaona hii mwili unalegea. Lakini mwili mgumu ukiambiwa fanya hivi, wewe upo kokocha. Wewe kokocha wapi? Mimi sidhani. Unajua wakati mwingine mambo mengine unaweza ukalaumu mtu pasipo sababu. Jilaumu mwenyewe, balaini ya kwangu mwenyewe nimejipa. Basi mambo mengine yanafunguka yenyewe tu. Hata hayahitaji maombi, hayahitaji kwenda kwa Mwamposa wala kwa Pastor Ezekieli wala kwa nani. Hata ukienda huko wakati hufanyi chochote. Hivi twende kwenye maombi makubwa, maombi makubwa unakwenda huna mradi wowote utapata gari. Wewe mshamba nini? Wewe ufanya kazi. Kupata gari, nipate gari, nipate gari, una mradi gani? Hata chips uuzi upate gari kutoka kwa nani? We vipi? Mambo mengine mlaumu Mungu pasipo nani? Mwisho, mashukuru ya mavuno. Mavuno, kuvuna umevuna, umelima wewe, ulipanda bakuli moja, lakini umepata bakuli 10. Unashindwa kumpelekea Mungu. Na kama humpelekei Mungu, maana yake mwakani ulipata bakuli 10, ulipanda 2, unapata bakuli 6. Yaani Mungu anapunguza, alafu anampa mtu anayetoa. Alafu we balaa, wamechukua mangopa, hakuna cha mangopa, mangopa we mwenyewe. Umejiwangia mwenyewe, hakuna unachopata. Toa alafu uone mashukuru. Mahindi mwaka huu mimi sijala malimbuko hata kidogo, mmekula wenyewe. Leteni hapa. Mi kanisa gani nimewahi kupata mimi malimbuko? Hakuna. Hamjawahi kutoa malimbuko popote pale, aseme mwalimu gani nilionja malimbuko, sijaonja. Mmekula wenyewe. Alafu hapo mkilaniwa, dunia hii ngumu, hakuna cha dunia ngumu, ngumu wewe mwenyewe. Mashukuru leteni kanisani. Umepata gunia moja, umepata gunia 10, gunia moja la kanisa. Ndivyo ilivyo. Umepata bakuli 100, bakuli 10 za kanisa. Leteni mashukuru ili muone jinsi Mungu anavyofungua mibaraka yake. Sasa wamesema kwaya zote, mimi niwashukuru kwaya zote mliofika, watu wa kutoka kule nani huko kwetu huko Majembe kule nani Mkululu ndio kwangu, ni nyinyi hamunishangai na mimi siku ile tulifanya maandamano tukaenda mpaka kule juu kule tukarudi. Mimi hizo ndio zangu, mimi sina woga mahali nikienda kwa ajili ya dini, hapana. Na nikawatembeza tembeza wazee wakasema, wanatupeleka wapi? Mimi mtanifuata mpaka ninakotaka mimi. Hata kama mpenyo sijui, Mungu atanionyesha mpenyo wa kupita. Tukapita tukarudi salama, tukamaliza. Lakini pia hao watu wa Lunde Lunde, nyinyi mkamuulize Father Mang'oka kwa sababu ni kijana wetu, lakini tunawakaribisha wote. Na hapa mkisha kumaliza sherehe msirudi bila kuzunguka kujua hata mpenyo mmoja huo shamba. Mzunguke. Maana wengine wanaingia hapa hapa na kurudi hapa hapo, umefanya nini? Tembea, ukiulizwa sokoni na Ngolo ulifika, nilifika. Chiwata aliko ndio unafahamu, unafahamu. Tulimwona na kelele zake. Kelele na msitu gani? Fika ukaone. Saa hizi tunakaribisha kwa mujibu wa ratiba, sijui kwa mimi sijapata ratiba ile. Baadaye tutakuwa na keki. Keki hii mimi nilikataa kufanya keki yani kama ile kubwa na kualika wageni rasmi. Siku ya sikukuu kuchanganya mambo mawili makubwa hayaendi. Yawezekana kanisani ndio ingepatikana sadaka sana, lakini kwenye keki isipatikane. Au kwenye keki ingepatikana sadaka haipo. Sasa mimi mwenyewe mngetoka ningeanza kuwasema waumini hapa, mbona mtoe sadaka? Sijui, na kumbe mimi mwenyewe nilikuwa mjinga kuchanganya keki na furaha. Hivyo vitu viwili tofauti. Leo ni keki ya kawaida. Keki ya kawaida kwa sababu itashughulikiwa na wenyeji, lakini na wageni mliofika tutachangiana kama kuna nini. Ila keki rasmi ya mgeni rasmi tunaiandaa.
Hiyo itakapofika itakuwa moto moto, watu watajaa hapa, patafurika. Hiyo ni siku ya keki tu, hakuna cha misa wala nini. Hapa ni kuja kubariki na kufanya mambo mengine. Muziki wa asubuhi mpaka jioni, watu watakekesha, wakilalia polisi tutasema mkalale kwa sababu hapakuwa na misa. Ila kuchanganya misa na keki, ukilalia polisi itakuwa waliongoza misa, utasikia mkono ulikuwa mbaya, kwa mkono gani? Kwa hiyo keki itakuja. Lakini hili kanisa tunahitaji tuliinue. Ikifika mwezi wa 9, wale wazungu watakao kuja waje waweke jiwe la msingi. Jiwe la msingi kwa maana imefika kwenye kozi ya madirisha, alafu liwekwe jiwe la msingi, alafu tubaki tunaendelea kujenga. Na kama tutajaliwa kulimaliza mpaka mwezi wa 9, nguvu hiyo tunaweza tukamaliza. Tukiweza kumaliza hapa, litabarikiwa mwaka huu huu mwezi wa 9 tarehe 27. Tumwombe Mungu atupe neema ya kujua namna ya kufanya. Na wewe usiyechangia mtu ana Ngololo, unajua mimi nakushangaa sana. Hey, nampenda Mungu, nampenda Mungu. Kwa Mungu gani unempenda? Hapa changieni hapa. Ugomvi huu hapa sisi hautuhusu. Unawahusu wenyewe wana Ngololo hapa. Sisi wengine tunakufanya kuja tu kupiga piga debe, tunarudi. Hapa mtasali nyinyi, mtaona furaha nyinyi. Na hapa hata mimi nikihama hamutanikumbuka chochote. Mtakumbuka kanisa na jengo na padre atakeka. Kama Liveta huyu hapa si nimefanya kumwalika. Hamkumbuki kumbuki sana. Mimi nimekukumbuka somo kwa sababu nimekuita kwenye sikukuu hii hapa. Sasa fanyeni na wewe hapa leo useme kitu kwa ajili ya na huko unakokwenda huko ukafanye kitu, tuone hapa tunataka kumaliza jengo. Na wewe unaelewa sana. Ngwime wote wanapatikana hapa na kila kitu kinapatikana hapa. Kwa hiyo wale walioandaliwa kwa ajili ya keki, ikifikia muda tu tunaingia katika keki. Baada ya mahubiri tutaingia ubatizo, tunaingia matoleo, keki, alafu kisha kumaliza keki, hata usipokula chakula unaweza kwenda nyumbani, haitakuwa na shida. Karibu kwa wimbo kwa ajili ya maandalizi ya mhubiri.